Na msikilizaji, kama ilivyo ada, nipo katika eneo hili hapa la kampuni ya Agricom katika maonesho ya Nane Nane, na hapa nitakuwa na manager sasa wa kampuni hii, atakuwa anaelezea na vitu mbalimbali wanavyouza katika kauli mbiu ya mwaka huu ya Nane Nane 2014, nasema kwamba wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Na kwa majina yangu ni Faustini Gim Galafoni, na atatuelezea sasa na bidhaa mbalimbali wanazouza ambazo zinatumika katika masuala mbalimbali kilimo, ikiwa ni pamoja na matrekta.
Kwa majina anajulikana kwa jina la Atupele Nwaka, ni mtumishi wa kampuni ya Agricom Africa Limited, kampuni ya kizawa ambayo ilianzishwa hapa nchini Tanzania toka mwaka 2009. Kampuni yetu ya Agricom Africa Limited inajishughulisha na uuzaji wa zana za kilimo, zana mbalimbali na tofauti tofauti kwa ukubwa tofauti tofauti. Tunazo trekta, tunazo combine, tunazo power tiller, tunavyo na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kilimo kwa maana ya vifaa vya kupandia, vifaa vya kuvunia na vifaa vya kupigia. Labda ninaweza kuzungumza jambo muhimu katika vifaa vya kulimia hususan trekta. Tunazo trekta za aina tatu ambazo tunazifanyia kazi, ambazo tunaziuza katika kampuni ya Agricom. Ziko trekta aina ya Swaraj. Swaraj pia zina ukubwa tofauti tofauti, lakini ni trekta ambazo tunaziagiza kutoka India. Tunazo pia aina nyingine ya trekta zinaitwa Same, nazo ziko za aina tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa horsepower, lakini hizo pia tunaziagiza kutoka Italy. Tunazo aina ya tatu ambazo zinaitwa Lovol, ambazo zenyewe pia tunaziagiza kutoka China.
Tukiingia sasa kwenye aina tatu za trekta, pengine unaweza ukabainisha sifa ya trekta moja baada ya nyingine ili sasa msikilizaji aweze kufahamu zaidi.
Trekta zetu ambazo tunaziuza zote ni trekta nzuri na historia kutoka kwa wateja baada ya kuwauzia pia wanazungumza vizuri. Swaraj ni trekta ambazo tulianza nazo zikafanya vizuri sokoni na mpaka sasa hivi zinafanya vizuri. Tukafuata trekta za Same kutoka Italy ambazo ni foil, nazo pia zimefanya vizuri hasa katika mashamba makubwa ya umwagiliaji, huko ndiko zinafanya vizuri zaidi kwa sababu trekta zenye foil na trekta ambazo zina nguvu zaidi. Pita katika mashamba ya Mwanzugi Igunga, mashamba ya Kapunga, Mbeya, Mbalali na hata kule Madibira Mbeya pia tunaziuza zaidi. Na Lovol ni trekta ambazo pia zinafuatia, ni aina ya tatu ya trekta ambayo tumeanza kuiuza hivi karibuni, lakini nayo toka tumeanza kuziuza hatujapata kesi mbalimbali kutoka kwa wateja. Tunachokipata ni kwamba trekta hizi zinafanya vizuri. Tumeuza sana katika bonde la Morogoro, Kilosa, Mvomero na Tuliani, zinafanya vizuri.
Pengine katika aina hizo tatu ya trekta, vipi hali nzima ya utunzaji wa mafuta?
Trekta zote ni nzuri kwa utunzaji wa mafuta, na tunachoshukuru ni kwamba wateja wetu tunawatrain kwa namna ya kutumia vizuri hizo trekta na tunawafuatilia, tuna guarantee ya mwaka kuhakikisha kwamba tunawasimamia utunzaji na kuhakikisha kwamba zinafanya kazi vizuri na hata ulaji wa mafuta sio mkubwa. Ulaji wa mafuta zote kwa wastani ni kama lita 4 kwa heka moja kwa hizo trekta zote kwa namna zinavyofanya kazi, na hatujapata shida yoyote ya ulaji wa mafuta. Kama kutokea na ulaji wa mafuta, basi kutakuwa kuna shida nyingine ambayo inasababisha hilo jambo, lakini kwa kuwa tunakuwa tuko karibu nao kwa muda wa mwaka mzima wa guarantee, matatizo huwa hayajitokezi.
Pengine sasa unamwambia nini sasa mwananchi ambaye sasa hajapata ile fursa sasa ya kutembelea katika banda lino la Agricom?
Nichukue na fursa hii kumkaribisha mwananchi yote ambaye anashughulika na kilimo, hata ambaye pia hashughuliki na kilimo, kwa sababu ukiwa na trekta sio lazima ulime, unaweza kufanya biashara ya kulimia watu wengine, wewe ukaishi na wengine wakaendelea. Kwa hiyo niwakaribishe katika banda letu la Nane Nane ambalo liko katika eneo hili la zana za kilimo kwenye eneo kubwa la Wizara ya Kilimo, na tutakapofunga maonyesho pia mahali hapa tutakuwepo Kibaigwa ambapo pana ofisi yetu kubwa ya kanda ya kati. Niwakaribishe.
Na tukitoka katika eneo hiyo ya trekta tu, ni zana gani nyingine ya kilimo ambayo mnauza?
Ukiachia trekta pia tuna mashine mbalimbali za kuvunia. Tuna mashine combine. Combine tunazo za horsepower 60 na horsepower 70 ambazo hizo zote zinatoka Japan. Zinauzwa pia bei kulingana na ukubwa wake. Tunayo majembe ya Field King ambayo pia yanauzwa kutokana na ukubwa wake.
Tunazo seeds planter, tunazo micro planter, tunazo thresher za kupiga mpunga na mahindi, zote pia tunaziuza kwa bei tofauti kulingana na ukubwa uliopo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahitaji kupata zana kutoka kwetu anaweza kufika hapa Nane Nane kwa kipindi hiki, na bei yetu ni punguzo. Na baada ya nane kama nilivyosema tutakuwa tupo Kibaigwa.
Baada ya kuelezea sasa aina moja baada ya nyingine, tuelezee sasa kuna mashine ambayo umesema kuna rotoveta mashine, pengine ni sifa yake ni ipi hasa?
Rotavator mashine ni mashine maalum ambayo inatumika kuchanganya udongo. Inaweza kawa kwenye tope au nchi kavu. Nchi kavu unaweza kuchanganya mboji na udongo, na tunaposema kuchanganya udongo kwenye tope ni wale ambao hasa kwa wale ambao wanalima mpunga. Kazi yake ni kuchanganya changanya, yani kuvuruga vuruga ule udongo baada ya kulima ili ufae kwa kupandikiza.
Na tukiingia kwenye swala la hydraulic harrow yenyewe, pengine matumizi yake ni yapi hasa?
Aha, heavyweight harrow, heavyweight hydraulic harrow ni halo ambayo inatumika kwenye mashamba makubwa. Ni halo ambayo inaweza kufanya kazi sambamba na jembe. Yaani unaweza ukawa huna jembe ukaingiza maji kwenye hilo eneo mradi likiwa liko safi. Hydraulic harrow ikipita inaweza kufanya kazi kama ilivyofanya jembe. Baada ya hapo unaingiza rotavator, unamaliza kazi, unapandikiza miche.
Na pengine tukitoka kwenye swala hiyo la hydraulic harrow, kuna mashine nyingine inayoitwa subsoiler. Pengine kwa mkulima sasa wa kawaida hajui pengine ni nini hasa na matumizi yake.
Yeah. Subsoiler ni jembe maalum ambalo linatumika zaidi kwenye shamba jipya au shamba ambalo ni gumu. Ni subsoiler ni jembe ambalo lina meno matatu tu, sio majembe kwa maana ya zile diski. Kuna vitu kama ilivyo meno ya katapila yale ya nyuma kwenye katapila yanayolima barabara. Kwa hiyo kazi yake yenyewe ni kukwangua ardhi ngumu au ardhi ambayo ina mizizi mizizi mingi ili kuanza kuliweka shamba. Mara nyingi inatumika kwenye mashamba mapya.
Na hapa nimeona kuna mashine nyingine inayoitwa Multi-Crop Planter. Pengine Multi-Crop Planter yenyewe ni nini hasa kwa mkulima?
Hiyo ndugu mtangazaji, Multi-crop planter ni mashine maalum ya kupanda punje. Inapanda punje za aina tofauti tofauti, lakini zile kubwa kama mahindi, alizeti na zao lolote ambalo lina punje kubwa. Ndio kazi yake hasa.
Pengine unamwambia nini sasa mkazi husani wa jiji la Dodoma kuhusiana na hii mashine husani ya Multi-Crop Planter?
Ya kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza nchi yetu imeingia kwenye ushindani au kwenye mfumo wa ulimwengu wa viwanda. Ni vizuri tukalima kwa mpango. Kwa mfano alizeti, wakulima wengi wa Dodoma wanalima kwa kumwaga na mahindi pia wanamwaga. Ukiwa na hiyo multi-crop planter unaweza kupanda kwa mstari vizuri, ukapata nafasi ya kuweka mbolea vizuri, kwa sababu yenyewe inapanda mahindi au mmea mbegu na mbolea wakati huo. Kwa hiyo ukitaka kutumia mbolea ya kupandia, maana yake kwenye hiyo mashine unaweka mbegu na mbolea kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza kupanda kwa mstari na utapanda pia kwa mbolea. Itakurahisishia pia hata kama unataka kupalia kwa mashine, unapalia vizuri kwa sababu unapanda kwa mstari.
Kumbuka kuwa leo pia nimetembea katika banda la Agricom, ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala zima ya usambazaji wa zana za kilimo, na hapa sana mtaalamu sasa wa kampuni hii akijaribu kuelezea mashine moja baada nyingine, na kumbuka kuwa unaweza ukawasiliana naye sasa kwa mawasiliano zaidi ili kuweza kupata zana za kilimo ambazo ni nzuri kabisa.
Ndugu msikilizaji, kwa maelezo binafsi na ya kukujenga zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba yangu ya simu ya Airtel 0786 01 14 15. Namba yangu nyingine ya Tigo ni 0718 05 33 80.
Na bado tunaendelea, hiyo ni katikati ya kipindi kwamba kuhusiana na Agricom ambapo sasa inazalisha sasa mashine muhimu sana kwa ajili ya masuala ya kilimo kama sera ya mwaka huu au kauli mbiu ya mwaka huu ya wekeza katika kilimo kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Na hapa tunazungumzia sasa kuhusiana na mashine mbalimbali ambazo kampuni hii ya Agricom inajihusisha na uuzaji wa mashine hii. Na hapa sasa tunaingia kwenye swala zima la post hole digger. Ni nini hasa?
Post hole digger ni mashine nzuri, tuseme ni kifaa kizuri kwa sasa, kwa sababu serikali imetangaza zao la korosho Kuwa ni zao la kitaifa la biashara. Na katika mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao pia umeteuliwa kuanzisha kilimo cha korosho, na mkoa wa Singida ambao yote ni mikoa ambayo kanda ya kati. Na kwa bahati nzuri na sisi tuna ofisi yetu Kibaigwa ambayo ni kwa ajili ya control hiyo kanda ya kati. Hii post hole digger ni mashine maalum ambayo inakusaidia wewe kuchimba mashimo kwa ajili ya kupanda miti. Kwa hiyo ni vizuri tunapoanzisha kilimo cha korosho ukawa na hiyo post hole digger ambayo itakusaidia kuchimba mashimo kiurahisi na kiwepesi.
Ni kampuni Agricom ambayo ni kampuni ya pekee sasa kwa ajili ya kuinua kiuchumi katika masuala mazima ya kilimo, na kama inavyosema serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu, na kauli mbiu ya mwaka huu ya maonesho ya Nane Nane inasema kwamba wekeza katika kilimo pamoja na mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Kumbuka kuwa sasa ukifika katika kampuni ya Agricom utakuwa umenufaika vyema kabisa. Na kumbuka kuwa kwa majina yangu ni Faustini G Mgalafoni. Leo nimetembelea katika kampuni ya Agricom. Ni kampuni ambayo inazalisha zana mbalimbali za kilimo, na hapa sasa bado naendelea na mtaalamu wetu ambaye ni manager wa kampuni hii ya Agricom ambaye yupo katika maonesho ya viwanja vya Nane Nane. Na kabla ya kuendelea sasa, pengine msikilizaji ambaye anasikiliza kwa sasa kwamba anawapataje sasa akiingia hapa maonesho ya Nane Nane?
Kiingia hapa maonyesho ya Nane Nane anaweza kuuliza wapi Wizara ya Kilimo ilipo. Akishafika Wizara ya Kilimo, tuko kwenye Wizara ya Kilimo kitengo cha zana za kilimo. Hapo ndio mahali ambapo tumepata eneo, tumefanya maonyesho yetu hapo. Na katika maonyesho haya pia tumekuja na mashine ya kisasa ambayo inaweza kufanya kazi vizuri aina ya Powertiller ambayo inatoka Japan moja kwa moja, aina ya Kubota. Kubota hiyo ina uwezo mkubwa, injini yake ni horsepower 14, inaweza kufanya kazi vizuri hasa kwenye mashamba ya watu wanaolima mpunga. Na uwezo mzuri wa kubeba magunia ya mpunga zaidi ya gunia 30 kwa wakati mmoja. Lakini tukizungumzia kuhusu kulima, Powertiller inalima vizuri hasa kwenye tope, kwa sababu hata ina vifaa maalum ambavyo vinafungwa kwenye tiles, kwenye tairi ili ziweze kuhimili vishindo vya kupita kwenye tope kuliko mashine nyingine zote ambazo zinafanya kazi kwenye tope.
Pengine unaweza ukatoa tairi za kawaida ukaweka zile mashine maalum.
Yeah, unatoa zile tairi za kawaida unafunga tairi zile zingine ambazo zinaitwa cage wheel. Kwa hapa Dodoma mimi ninayeongea na radio hii, jina langu ninaitwa Atupele Noah Kambwile kama nilivyojitambulisha pale mwanzo. Namba zangu za simu ya Airtel ni 0786 01 14 15, na nyingine ni ya Tigo ambayo inasomeka 0718 05 33 80. Kwa mawasiliano hayo utaweza kunipata kiurahisi.
Ili upate sasa zana nzuri za kilimo, ni tembea katika banda la Agricom iliyopo katika hapa viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma. Kumbuka kuwa ulikuwa nami Faustini Gim Garafoni katika kipindi hiki maalum cha maonesho ya Nane Nane mwaka 2018, na kusi uendelee kusikiliza vipindi vinavyoendelea, kusikiliza vipindi vinavyoendelea, kusikiliza.